Yes, ni ulimwengu wa sanaa, ni ulimwengu wa simulizi, tunajifunza kupitia riwaya. BM26 nipo na simulizi ya riwaya kutoka kwa mwandishi chipukizi Tawa Aljumaa. Riwaya hii inaruka kwa jina la Kisa cha Kifo Changu, na mpaka sasa katika sehemu ya kwanza tumeona namna ambavyo Chris alikuwa, namna ambavyo alipoteza maisha. Inasemekana kwamba alikunywa sumu. Kisa cha kunywa sumu, inaonekana Chris alipenda. Yes, Chris alipenda. Alimpenda nani? Kwa nini anywe sumu? Alimfanya nini? Chris ameacha barua, lakini barua haijaeleza. Yaani amezunguka sana kwenye barua. Sasa twende sehemu ya pili tujue kwa nini Chris alikunywa sumu. Huyo msichana aliyependwa na Chris ni nani? Alimfanyaje Chris? Kana mimi katika sehemu ya pili ya simulizi ya Kisa cha Kifo Changu, na natumai una enjoy, lakini pia unajifunza. Karibu sana.
Siku moja Mama Chris aliamua kufanya usafi katika chumba alichokuwa akilala mwanaye Chris. Katika harakati za kupanga hiki kule, kupanga hiki hapa, kunyanyua hiki, kusogeza hiki, Mama Chris alinyanyua godoro. Alishtuka sana Mama Chris. Alistaajabu kuona bahasha iliyokuwa chini ya godoro, ikionyesha kwamba ilihifadhiwa, kwamba ipo siku kuna mtu atasoma au atafungua bahasha hii. Mama Chris alijisemea, nini hiki? Barua ama au ujumbe wa Chris? Basi Mama Chris alisogea na kuichukua bahasha ile, akajibaza pembeni akiwa tayari ashamkumbuka mwanaye. Amejawa hofu mwilini mwake, anahisi kutetemeka, lakini anajikaza. Mama Chris akafungua ile bahasha taratibu kabisa, akaifungua. Ndani ya bahasha ile alikuta karatasi iliyomfanya apatwe na mshangao mkubwa na macho yalimtoka sana. Karatasi hii ilikuwa imeandikwa, kisa cha kifo changu